Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Usikum ibadallah wa nafsi awalan bitaqwallahi, amma ba'd. Ama baada ya kumhimidi kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu, na vile vile kuwatakia rehma maswahaba wake na matabi'i na matabi'i tabi'in, na kuwatakia rehma wote walioacha kazi mbalimbali za kujipatia kipato, watu hao wakaja kuitika mwito wa bwana wao kuja katika ibada hii ya swala ya Ijumaa. Hao pia Mwenyezi Mungu awaeneze rehma na amani. Ndugu zangu, nausia mimi nafsi yangu kwanza na kuwahusieni nyinyi wenzangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mada yangu ya leo itafunguliwa na maneno ya Mwenyezi Mungu matukufu, wa man yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Hii ndiyo ufunguzi wangu nitakaofungua kwa aya hii, na nikikusudia aya hii maana yake kwa mada yangu hiyo, maisha ya mwanadamu yote, maisha ya mwanadamu yote hapa duniani iko katika dini ya Kiislamu. Na hili tutafungua kwa kuutafuta ushahidi, kwa sababu lolote litakalosemwa linatafutwa ushahidi. Warabu wanasema wama shahidu inkana kadhalika, ikiwa ni hivyo maisha ya mwanadamu yote 100% yapo katika dini, na maisha hayo yakikataa dini hakuna maisha. Na hapa tunatafuta ushahidi. Jambo la kwanza kabisa kwamba maisha ya mwanadamu 100% ni katika dini ya Uislamu, maelekezo aliyoyatoa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza nitaanza mimi katika swala la adabu. Hili litatufungulia na tutaliangalia hili swala. Je, ni hakika kwamba Muhammad maisha yake yote ni dini, na aliyotuambia sisi wanadamu wafuasi wa Mtume Muhammad kweli ni katika dini? Swala la mwanzo ni katika adabu, na hapa tunamsikiliza mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ma nahala walidu walidahu au waladahu, hakutoa bora min adabin hasani, kitakachoshinda adabu nzuri. Kwa sababu leo wako watu wana nafasi, wamenunulia watoto wao magari ya kifahari, wanatembea, na tunao hapa katika jiji la Mwanza. Je, huku kumpa mtoto gari nzuri, kipando kizuri, ndiyo inashinda adabu nzuri?
Kwa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hapana. Kufanya hivyo ukamnunulia mtoto gari nzuri au ukamjengea nyumba nzuri, bado haijashinda kumfundisha mtoto adabu nzuri kwa maelekezo ya Mtume Muhammad, kwa sababu adabu ni kitu muhimu sana, na ndiyo Mtume amekifundisha kitu hiki cha adabu kwamba ma nahala walidu waladahu, wallahi hakutoa mzazi kumpa mtoto wake afdhala, kitu bora ambacho kitakuwa kina thamani kubwa, min adabin hasani, kitakachoshinda adabu nzuri. Mtoto utakapomfundisha adabu nzuri, mtoto huyu umempa ufaulu wa hapa duniani na kesho akhera, kwa sababu atatambua hiki kinafaa, hiki hakifai. Na mtoto huyo huyo ukampa gari nzuri, inawezekana gari ile ikafikiria kuidharau jamii, kwa sababu jamii anayoishi nayo hawana gari. Mtoto yule itafikiria awadharau watu. Na humu tunaona tukitembea nyakati za mvua, mtu ana kipando, mwingine anatembea kwa mguu. Basi mtu yule anaweza kupita kwa sababu ya dharau ya moyo, kwa kumwona mtu maskini anatembea, akenda akamtupia maji machafu. Chombo hicho utakachompa bado hakijamtengeneza mtoto huyo, bali kinaweza kumuharibu mtoto huyo kwa sababu ya dharau. Dharau ni kitu kibaya sana, dharau ni kitu kiovu sana. Na wanawachuoni wanasema min alamati lhirmani muaddatul ikhwani, katika alama za kumfanya mtu azuiliwe kheri na Mwenyezi Mungu, kwamba mtu anaswali, anafunga, anahiji, anatoa zaka, anafanya haya na yale, lakini Mwenyezi Mungu anamzuilia malipo. Muaddatul ikhwani ni kumdharau ndugu yako. Sasa kile kipando kinampa huyu mtoto kibri. Jamii anayoishi nayo hakuna gari ya kifahari, ni makopokopo tu, ni vijidudedude tu. Sasa mtoto huyu anapata kibri, na Mwenyezi Mungu anakizungumzia kibri. Alkibru, hii kitu kibri, alkibriyau ridai, hiki kibri hiki ambacho nyinyi wanadamu mnajipa kwa sababu ya mali, kwa sababu ya cheo, kwa sababu ya nafasi, ni vazi langu mimi. Kwa sababu kibri kinaleta ujubu, mtu kujiona, na ujubu yaakulu lhasanati kama taakulu naru lkhataba. Siku zote kujiona, mtu anapojiona kwa elimu yake, anapojiona kwa cheo chake, anapojiona kwa mali yake, kitu hiki kujiona maana yake ni kitu ambacho kinaingia kwa mwanadamu katika akaunti yake ile ya thawabu kule mbinguni. Kitu kile kinakwenda kutafuna matendo yake mazuri. Taakulul hasanati, kinakula hiyo ujubu au kujiona matendo mazuri, kama taakulu narul khataba, kama moto unavyokula kuni. Sasa wewe pamoja na mimi nitakapobeba kibri nikajiona, basi jua matendo yako mazuri yanatafunwa na kule kujiona. Waislamu tunatakiwa tuepukane na kibri. Kibri ni kitu kibaya. Anayestahiki kibri ni Mwenyezi Mungu. Lau atataka kwa wakati huu tuko hapa juu ya mimbari kwamba Mwanza sasa hivi naigharikisha, basi inaondoka sasa hivi na sisi tunaondoka sasa hivi, lakini wewe kibri chako hakiwezi kumuathiri hata nzi. Ndugu zangu Waislamu, natoa tahadhari kwa hili swala la adabu ni kitu kizuri, na ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika swala la adabu, Man ala thalatha banati, mwenye kuwalea watoto wa kike watatu, mabinti hao, faadabahunna, jambo la kwanza akatanguliza adab, akawafundisha adabu watoto wale. Maana kama yeye hajui kusoma, lakini Sheikh Sururu yupo, nimewaleta vijana hawa uwafundishe adabu na wamjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adabu zile zitawafahamisha kuwajua wazazi wawili, haki za wazazi wawili. Baada ya hapo kuwapeleka madarasa, wakasomeshwa adabu, wakamjua Mungu, wakamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watoto wale fazawajahunna, akawaozesha waume, akaingia katika daraja la pili. Wa ahsana ilaihinna, daraja la tatu ni kuwatendea wema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mtu huyu aliyewafundisha adabu watoto wake, akawaozesha waume, akawafanyia ihsani wema hapa duniani, Mtume Muhammad anachukua dhamana kwa mtu huyo, falahul janna, mtu huyo inamstahiki pepo ya Mwenyezi Mungu. Sisi ndio wazazi, tunao watoto. Je, watoto wale tumewafundisha adabu? Leo jamii inapiga kelele kwamba watoto wameharibika maadili, na ni kweli tunaona mitaani unatafutiwa dhambi za lazima. Wewe mtoto wa kike amepita, yuko mbele yako, wewe unakwenda na yeye anakuja, wallahi amevaa nguo imetengeneza alama ya uchi wake. Mtoto yule yuko mbele yako, macho hayana pazia, utatazama hautotazama? Jawabu utatazama tu. Sasa macho nayo yana dhambi. Dhambi hizi tunazipata sana sisi hapa Mwanza, kwa sababu jamii imeharibika, jamii imeacha mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Serikali inapiga kelele, jamani, watoto wameharibika, watoto wameharibika. Mashehe tufanye nini? Walimu tufanye nini? Leo mtoto yule lau anatembea, uzinifu unaofanywa na sheria inasema mzinifu aliyeoa anapokamatwa live apigwe mawe mpaka afe. Sasa wewe Shekhe Sururu waweza kumpiga mawe mpaka afe na serikali itanyamaza? Sasa tuiache jamii iharibike, kwa sababu kullukum ra'in wa kullukum mas'ulu an ra'iyatihi, kila mmoja ni mchunga na kila mmoja ataulizwa. Hata wao serikali, hata rais ataulizwa, amechungaje watoto wake, amechungaje familia yake, amewachungaje anaowaongoza, amewachungaje? Aliwafundisha adabu au hakuwafundisha adabu? Kila mmoja atabeba. Wala taziru waziratun wizra ukhra, hatobeba mtu mzigo wa mwenzake, kila mmoja atabeba mzigo wake. Ndivyo wanavyosema kanisani na sisi tunasema hivyo. Hii ni Qur'ani. Ndugu zangu, tuwe macho sana, ulimwengu umeharibika, na adabu ndiyo wewe pamoja na mimi unaweza ukapata fursa. Mwanamke aliyefundishwa adabu ni mwepesi zaidi kumwongoza kuliko ambaye hana adabu. Leo tunashindwa na wake zetu majumbani. Mtu Muislamu anashindwa kumtamkia mke wake wewe swali, kwa sababu ataambiwa maneno mazito. Na hapa tupo wake zetu hawaswali, sisi wenyewe tuko hapa, tuko hapa hapa, na Mwenyezi Mungu anatuona, Mwenyezi Mungu anatujua, Mwenyezi Mungu anatufahamu. Tunawaogopa wake zetu kwa sababu watatuacha, watatuletea makindano. Huo ndio Uislamu huo? Wewe mwenyewe unaswali, mke wako haswali. Sio Uislamu na sio mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aba Huraira anaambiwa mur ahlaka bisalati wastabir alaiha, wewe Aba Huraira waamrishe jamaa zako waswali.
Wastabir alaiha, tena wadumu ndani ya hiyo swala, sio swala hizi tunazoswali za Ijumaa mpaka Ijumaa, Idi mpaka Idi, wadumu. La nasaluka rizqa, hatukutaki ya Aba Huraira wewe uturuzuku sisi, nahnu narzukuka, sisi ndio tunakuruzuku wewe. Sasa hili la kuamrisha wake zetu watoto zetu tunalifanya, na ndiyo Uislamu huu, ndiyo maisha ya Uislamu 100%, ndiyo hivi. Sasa ikiwa hatuwaamrishi wake zetu, tunaogopa kuachwa, hatuwaamrishi watoto wetu. Leo wameharibika watoto, wamenyoa nywele. Wewe baba pia ukimwangalia mtoto wako, wallahi unaona haya, huyu hamuoni haya Mwenyezi Mungu. Na Mtume anasemaje? Ma lam yastahi la tastahi, ambaye hakuoni haya usimuone haya. Sasa hawa watoto manywele walioyatengeneza, wengine marasta, hasa sura zimegeuka za kiume zimekuwa za kike. Hakuna salama kizazi hiki, hakuna salama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi tutakwenda kuadhibiwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Tumekosa. Mtoto akiwa hali hii, mingine mateja kabisa. Kwa mara ya kwanza mimi tangu nimezaliwa Tanga mpaka nimekuja, nimeona msichana hapa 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 mtaani kwetu hapa Kirumba, wallahi anaokota makopo, msichana mdogo kabisa anatembea anaokota makopo haya, masijui manini, machupa watu waliokunywa haya wakayakojolea na kadhalika na kadhalika. Mtoto huyu unamfikiriaje? Amekosa wa kumuongoza, amekosa wa kumfundisha, na amekosa malezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watoto watakuwa hivi. Mtoto hasa wa Kiislamu hawezi kupita jahara wazi tena uchi mbele ya jamii. Huyu ikawa anapita hivi, sehemu zake za siri zinaonekana. Na ndio maana wanaume sote tulio hapa ni wagonjwa leo, sote tulio hapa. Sababu mnaijua ya ugonjwa? Kwa sababu wewe unapotazama tupu zile za wanawake, namna zilivyo, namna zilivyotengenezwa, matamaniwa yanashuka ya mwanamme. Hata ukiingia naye ndani unachukua muda mrefu, huwezi mwanamme yule, mwanamke yule kuweza kumwingia, umeshaathirika kisaikolojia. Bura katika kitabu Bura Muhammad Busiri anasema ile barazanje kuna maneno kule, amin tadhakuri jirani mbizi salami mazajta dama anjara min muklatin bidami ama habati rihu min tilkai kadhima wa aumadha albarku min tilkai kadhima. Haya maneno anasema inna tuama yukawi shahawata nahimi, hakika chakula umpa nguvu kwa mwenye kupania kula. Vidume ni vile vya zamani, mtu ana wake watatu ana wanne, kwa sababu ni vidume vilivyokamilika, kwa sababu hawaoni mara kwa mara vitu vile, na wake wale wote anaweza kuwatosheleza. Leo mtu ana mke mmoja hapa, tukichaguana hakuna anayemweza mke mmoja hapa. Tunakaa nao mapambo kwa sababu tunatosheka barabarani, yale tunayowaona tumetosheka, tumeshiba tayari, wametutia magonjwa, sisi hatuwawezi wanawake hao. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri kuweza kuyaondoa maasi katika macho yetu, tuweze kuyakimbia maasi katika mitaa yetu, kwa sababu wanawake wametuua kwa kiasi kikubwa. Mwenyezi Mungu awape taufiki, awaongoze yeye, sisi hatuwawezi. Nausia nafsi yangu pamoja na kukuhusieni, Wallahu tabaraka wa taala yakulu wa bikaulihi yahtadi almuhtadun wa idha kuri'a alqur'anu fastami'u lahu wa amun wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana.
Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imu. Umma huu mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad, na kuwatakia rehma maswahaba na matabi'i na matabi'i tabi'ina, na kuwatakia rehma umati Muhammad popote walipo katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu awenezee rehma na amani. Ndugu zangu, mada hii niliyoitoa kila mmoja akaifanyie kazi kuhusiana na swala la adabu nzuri. Huo ndio Uislamu, na nikaeleza kwamba hata kumuongoza mwanamke aliyefundishwa adabu ni rahisi zaidi kuliko mke ambaye hakupata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni mzito zaidi, na wake hawa ndio tulionao majumbani. Ndoa zetu tunaziona zinatetereka, mke unatamani kumwacha, unawahurumia watoto, kwa sababu adab ukimpa mtoto umetengeneza kilezi kizuri. Na ndiyo sisi tumeamrishwa kuoa, tuoe. Nini lengo la kuoa? Maana yake uzae kwa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tazawwajul waluda alwaduda, oweni wanawake wadogo wazaao. Lakini tusione kwamba yale makubwa tusiyaoe, pia tuyaoe. Maana hawa tukioa, wewe baba uliye na watoto wale, katika michumo yako utapata nguvu kwamba hiki ninachotafuta natafutia watoto wangu nyumbani. Angalia mtu ambaye hana mke, hana watoto, utafutaji wake na mtu mwenye mke na watoto, utafutaji wake ni tofauti. Huyu anatafuta kwa ajili ya familia yake, wewe unatafuta kwa ajili ya nini? Zaidi ni kwamba utafute machumo, uingie hapo majalubani ukatafute wanawake wa rahisi rahisi hawa ambao wanatuua. Tunakuomba Mwenyezi Mungu utuhifadhi na hili. Jamii imeharibika na zinaa iko juu zaidi. Mwenyezi Mungu tunakuomba utuhifadhi umati Muhammad, sababu hili jambo halitaki. Azina yurithu lfaqara, Mtume anasema zinaa inaleta ufakiri wa akili, ufakiri wa mali, kwa sababu mtu anaweza kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam, anamfuata mwanamke, mama yake kamuomba 20,000, amemnyima, ambia mimi sina, lakini kenda Dar es Salaam, hapa mpaka Dar es Salaam ni hela takriban 70,000, lakini mama yake kamnyima 20,000. Haya nao ni masikitiko. Mwenyezi Mungu usitujalie mambo haya, wape wasiokuwa Waislamu. Sisi Waislamu tupe akili, wape manaswara ambao hawamjui Mungu na Mtume. Swala hili sisi Waislamu hatutakiwi, kwa sababu sisi tuna akili timamu na tuna mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mada yangu ni maneno mengi, lakini niishie hapa kutokana na wakati umezungumza, mimi nisimame, lakini kila mmoja achukue ma nahala walidu waladahu afdala min adabin hasani, hakutoa mzazi kitu bora kushinda adabu nzuri kumpa mwanawe. Kwa hiyo ukimpa mtoto wako adabu nzuri, basi umempa maisha ya kidunia na ya kiakhira. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Faqala ta'ala mukhbiran wa amiran inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya wa sahibil hijratain wa ala ali Muhammad faya ayyuha arrajuna minhu shafa'atan sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin nuril kalbi wa qurratil ain wa ala ali Muhammad. Faya ayyuhal muttaquna ila ru'ya jamalihi sallu alayhi wa sallimu tasliman.
Allahumma salli wa sallim ala nabii rahmatin wa shafihi al-ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa hasahu kitabuka wa lamma wa ala alihi wa ashabihi wa man nasarahu fi kulli muhimmatin khususan minhum dhil asli al-ariq Amir al-mu'minina Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq الصديق أمير المؤمنين وعلى زاهد الأواب الناطق بنينا سيدنا عثمان بن عفان وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعلى ولد.